Mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndio mwenyekiti wa masuala ya usalama wa mtaa huo, na kimsingi vikundi hivi vinakuwa chini ya usimamizi wa karibu wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye atashirikiana sana kwa karibu na mkaguzi wa kata, ambao hawa wakaguzi tayari wamekwisha pelekwa kwenye kata zote za Dar es Salaam, kata 103. Kila kata ya Dar es Salaam ina mkaguzi wa kata. Kwa hiyo kazi ni hiyo. Na lingine ambalo nimelisisitiza ni kutovaa sare ambayo inafanana na jeshi lolote. Kwa hiyo hili litasimamiwa na tunao hawa wakaguzi wa kata, ni miongoni mwa watu ambao watahakikisha kwamba nidhamu ya utendaji wa kazi wa vikundi hivi inazingatia sheria ya nchi. Mambo mengine, matarajio yetu ni kupunguza uhalifu kwa kushirikiana na hii nguvu ya umma na kwa kuwashirikisha wananchi na vikundi hivi. Kwa hiyo tumeendelea kupongeza jitihada ambazo zimefanya na kiongozi wetu wa kidini, kiongozi wetu wa kiroho Mtume Mwamposa Boniface. Kazi hii anayoifanya ni kubwa, kupata watu zaidi ya 202 ambao wamepata maarifa, wamepata mafunzo kati ya 320 walioanza. Unaweza ukaona sio swala la kuzoazoa tu watu. Walikuwa 320, wamebaki 202. Kwa hiyo si kila mtu anaweza kuwa kwenye kikundi cha ulinzi shirikishi. Lazima ziwepo sifa, watu wenye maarifa, watu wenye kujua mipaka yao ya kazi, lakini watu wenye kujua kwamba hawako juu ya sheria. Nimetoa maelekezo pale pale sare ile isivaliwe, lakini na maeneo mengine ni marufuku na kinyume cha sheria kuvaa sare inayofanana na jeshi lingine. Kwa hiyo kabla ya kushona sare za vikundi hivi vya ulinzi shirikishi ni lazima washirikishwe wataalamu, akiwemo mtu wa jeshi la polisi, kuona kwamba sare ile haifanani na jeshi lolote.
Kutengeneza vijana au watu wetu kuwa na ulinzi shirikishi, kushirikiana na jeshi la polisi. Na jambo hili lililotendeka lina tija katika wilaya yetu ya Kinondoni, kata hii ya Kawe. Huko nyuma kulikuwa na uhalifu, lakini kadri walivyoanza kutengenezwa vijana wa ulinzi shirikishi kumekuwa na usalama sehemu kubwa sana, na tunaendelea kutengeneza wengine. Tutashirikiana na jeshi la polisi kuandaa vijana na kuwa katika jeshi la ulinzi shirikishi. Ni jambo la baraka kwa taifa letu, kila kijana akiwa anajua uzalendo katika taifa lake, awe na roho ya uzalendo na kuwa na ulinzi shirikishi. Kwa mimi ningetamani hata ingewezekana kila nyumba iwe na kijana ambaye anahusika katika ulinzi shirikishi.
Mko chini ya nani? Polisi. Bosi wako namba moja ni polisi kata, si ndivyo? Ninaomba polisi jamii usifanye jambo lolote bila kuwasiliana na polisi kata.